Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba bwana leo mimi kazi yangu ni kupitapita tu huku kwenye mitandao ya kijamii tuweze kuona bwana vitu gani ambavyo vimefanyika leo siku ya Valentine hii. Na hapa bwana tuko na mwanadada Tunda. Tunda yeye Valentine leo imeenda kwake hovyo. Tunda bwana, siku hii ya Valentine kwake yeye imeenda hovyo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna tukio zito ambalo kapigwa na mdada huyu bwana, machozi anamtoka tu, yani wenzake wakiwa wanafurahia wao na mapenzi yao, wao na wapenzi wao, lakini kwa Tunda imekuwa sivyo, na watu wanasema kwamba Tunda bwana anateseka sana toka maachana na Whozu. Hajapata kabisa furaha ya maisha toka ameachana na toka ameachana na Whozu. So hapa Tunda bwana ameposti video akiwa kwenye gari yake, alafu anakuja na kuandika tu kwamba imenibidi niweke filter maana da, anasema sijategemea Valentine hii, sema it's okay, anasema this is life. Naona bwana, so anasema kwamba hakutegemea Valentine hii kitamtokea kilichomtokea, lakini anasema it's okay, ni maisha tu. Yakaja akasema sasa analia nini analia nini tena, unalia nini shoga yangu? Ila wanaume, akawanyosha mikono juu na kulia. Anasema mimi nawaogopa sana kama ukoma. Anasema kwamba hii imeniumiza sana ya Tunda. Yakaja akasema hivi watu wameizingatia Valentine kiasi hicho jamani? Yakaja akasema yani wewe acha tu, kwa sababu kwamba wanawake wenzangu mwanaume hakomolewi. Tujifunze kupitia Tunda ise. Sahi angelikuwa zake na Whozu jamani, pole. Yakaja akasema dada Tunda usimchukulie serious, Whozu kwa huyu mtoto hana hela. Kwamba Whozu kwa huyu mtoto hana hela. Anapenda expensive life na anaishi hivyo. Yakaja akasema kwamba mbona mimi nimekomoa wengi tu. Yakaja akasema kwamba wanaume wanaume wanaume, sitamani kuwasikia basi tu, yani siwapendi. Yakaja akasema amekukosea nini tena? Sema huyo ndege mjanja amekamatika. Yakaja akasema kwamba anacheka kama mazuri, ila afanye kutoka na kwamba afanye kutoka na Lola, waende wakale karanchi, basi siku ishe. Kwa sababu kwamba yani unavyoona drama hizo unadhani ni kweli, usanii tu. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba anasema kwamba wasiumeole jamani, lakini alikuwa ameonyesha kwamba wewe si umeolewa sasa hivi unalala bila nguo. Okay. Yakaja sasa kwamba so wanaume wote mbona kwamba so wanaume wote mbona umeolewa? Kwa hiyo wako pia unamuona yupo hivyo. Maana yake huyo aliyoandika huu mbea kwamba anawaogopa wanaume ndo anayemdisi. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anatafuta trending huyo hana lolote. Yakaja akasema pia kwamba unawaogopa na umeolewa shogangu, hebu tuache bwana. Yakaja akasema pia kwamba huli peke yako, anasema kwamba mi pia nalia na maradhi yangu juu. Yakaja akasema pia kwamba unawaogopa na umeolewa juzi wewe vipi? Kwa sababu kwamba siku hizi anakula kwenye hoteli za watu halafu halipi, lazima alie. Anasema kwamba ataendelea kutapeli hadi lini? So huyu hapa anasema eti Tunda anakula kwenye hoteli za watu halafu halipi siku hizi. Do. Sijui ni kweli, sijui sio kweli, watajua wenyewe. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba kikubwa kopi isitoke. Huyu akaja akasoma akome, akasema akome kwa sababu kwamba basi Whozu kwamba basi Whozu uwe mwizi tu. Yakaja akasema pia kwamba sio wanaume wote jamani wapo hivyo sister. Yakaja akasema pia kwamba huyu apewe ulinzi maana anaweza akajifanyia kitu chochote kibaya muda wote. Kwa sababu kwamba kumbe we are men tunaolia. Yakaja akasema pia kwamba kwani kafanywaje tena jamani? Kwa sababu kwamba Valentine yote hii dada yetu analia. Yakaja akasema drama tu hizo na kutoka kutrend, lakini hicho unachokifanya sio uhalisia, anachokifanya sio uhalisia. So ya kuna wengine ambao wamemwamini, kuna wengine ambao hawajamwamini kwenye kile kitu ambacho amekifanya Tunda, kuweza kusema kwamba amepigwa tukio zito alafu ni siku ya wapendanao, kitu ambacho bwana Tunda kimemfanya mpaka aanze tu kulia mwenyewe, unajua zile.
Running wild.